Serikali imetoa onyo kali kwa wawekezaji wa viwanda waliopo mkoani Tanga ambao wameshindwa kuviendeleza viwanda hivyo kwamba serikali haitasita kuwanyang'anya na kuwapa wawekezaji wengine. Kauli hiyo imetolewa na Naibu waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Injinia Stella Manyanya wakati wa uzinduzi wa maonesho ya SIDO kwa kanda ya Kaskazini ambayo yanafanyika mkoani Tanga. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Injinia Stella Manyanya amesema kuwa ameshafanya ziara mara kadhaa katika viwanda vilivyopo mkoani hapa na kuagiza vilivyokufa vifufuliwe, lakini mpaka sasa baadhi yao hawajatekeleza agizo hilo.
Hatutasita kunyang'anya viwanda hivyo vilivyobinafsishwa ili viweze kupewa wawekezaji wengine watakaoweza kuwekeza kwa tija. Na hiyo natoa salamu kwao.
Maonyesho ya SIDO kanda ya Kaskazini yanashirikisha wajasiriamali wasiopungua 300.
SIDO imekuwa ikiandaa mpango mkakati unaobainisha kazi za utekelezaji kwa kipindi husika ili kuwavutia na kushawishi wadau kushiriki katika mpango ambao iko wazi na inayoeleweka.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wajasiriamali ikiwemo ukosefu wa mitaji ya kutosha.
Ukosefu wa vifungashio bora ambavyo vinakidhi viwango vya kimataifa, hivyo kupelekea bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali wa Tanzania kutokuwa na muonekano wa kiwango cha kimataifa. Tatu, maeneo ya kufanyia kazi. Ingawa serikali imeagiza kutenga maeneo ya viwanda, lakini maeneo mengi hayajamnufaisha mjasiriamali mdogo.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa amesema maonyesho hayo yanatoa fursa kwa wajasiriamali kutangaza bidhaa zao.
Watafika watu hapo, wataona wenyewe. Je, bidhaa hii unapoielezea watu wanachangamkia kuinunua? Na kwa maana hiyo, je, ina soko?
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.